Majina yangu anaitwa Martin Ferguson. Ni mtoto wa pekee wa kiume katika familia ya mzee Ferguson Kitwana. Ni kijana mwenye umri wa miaka 28. Katika familia hii ya mzee Ferguson na Bi Magdalena walifanikiwa kupata jumla ya watoto 6 na wote wakiwa ni wanawake tu isipokuwa mimi peke yangu. Wa kwanza, wa pili hata watatu wote ni wanawake, lakini wanne ndio mimi, halafu wawili waliobakia pia ni wanawake. Mzee wetu alitulia vizuri sana katika misimamo ya dini ya Kikristo kwa sababu mzee huyu alikuwa ni mzee wa kanisa kabisa. Tulilelewa kwa upendo sana na imani ya Mungu ilikaa vilivyo kwenye vifua vyetu, na kila ambacho tulikuwa tunakihitaji kufanya basi tulikuwa tunamtanguliza sana Mungu kwa kujiuliza nini anapenda na kitu gani apende pia Mungu. Dada yangu mkubwa ambaye anaitwa Zawadi aliolewa na mchungaji, kwa hivyo anaitwa mama mchungaji. Kwa kweli huu ulikuwa ni mfano wetu mkubwa kweli kweli, kwa sababu dada huyu alikuwa anamjua Mungu kweli kweli na kufuata matakwa ya kila ambalo alikuwa anaamrisha. Dadangu wa pili yeye aliolewa na mwinjilisti ambaye mbali na kuwa dhehebu tofauti, lakini walikuwa wanaishi kwa amani na upendo kweli kweli. Watatu yeye bado ni mwanafunzi ambapo anasomea usista. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo familia yetu ilikuwa ni familia yenye dini kweli kweli. Dada zangu wa mwisho wao pia walikuwa bado wadogo, na uzuri zaidi walikuwa ni mapacha. Sasa mimi mwenyewe ni mwajiriwa wa serikali katika ngazi ya afya ya hospitali. Japo kwa nyumbani kwetu tulikuwa tumejaliwa sana na watu wenye misimamo ya dini, lakini mimi sikuwa nimebahatika kabisa kuishikilia vilivyo dini hiyo kama ndugu zangu wengine. Na mara nyingi nilikuwa nagombana sana na mzee wangu kuhusu kwenda kwenye mafundisho ya dini. Mara nyingi sana nilikuwa natumia visingizio vya ugonjwa na hata mara nyingine kuongopea kama naenda, lakini sivyo. Nilikuwa najibanza tu sehemu na kurudi nyumbani nikiwa mtupu kabisa bila kwenda kule kanisani. Kitimtimu kinakuja pale ambapo naulizwa maswali kwamba huko kanisani mmejifunza kitu gani? Unakuwa mdogo kama Pirtoni. Basi mzee huyu alinifuatilia mpaka alichoka na kuamua kuniacha tu. Hadi sasa hivi nimekuwa sina lolote la ndani ambalo nalijua kuhusiana na dini, lakini yale ya muhimu muhimu huwezi kabisa kunipoteza. Nilichofanikiwa ni kuipata shahada yangu moja tu ya hiyo fani ambayo ilinipelekea kupata ajira serikalini. Nilipangiwa kazi katika hospitali kuu ya mkoa wa Mara. Hapo awali sasa niliumia kweli kweli, na nilikuwa na wazo juu ya kwenda kwangu mkoani humo, hasa mara baada ya kupokea sifa za watu wa mkoa huo kwamba huwa wanapiga kweli kweli watu, na tukio la kuvamiwa kwa familia moja mkoani humo na kuuliwa kila mtu pamoja na mifugo yote pia ilinipatia mawazo kweli kweli na wakati mgumu kwenda huko mkoani Mara kuanza kazi. Nikiwa na mzee Ferguson na babangu mzazi mkoani Songea katika wilaya ya Namtumbo katika kijiji cha Mchomoro, ambapo ndio familia yetu ilipokuwa ikiishi na kuzaliwa huko huko. Mzee huyu alikuwa ananihisi sana na kunipatia miongozo ya kuishi vyema na watu. Kwa kiasi kikubwa sana maneno ya busara na miongozo ya mzee huyu yalinipatia faraja mno na kujikuta nikiwa naingiwa na moyo wa ujasiri na kusema kwamba wacha niende tu kuanza kazi huko nilikopangiwa. Nikaingia katika mkoa huo ndani ya wilaya ya Musoma mjini, ndiko ilikokuwa hospitali hiyo. Kweli hapo awali nilikuwa nasikia sikia zile tetesi ndani ya mkoa huu, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba hapana, watu wa mkoa huu huwa ni wakarimu kweli kweli na hawafanyi lolote baya isipokuwa kwa kulipa baya tu. Basi kupitia ajira hiyo mahitaji yangu muhimu nikaweza kuyatimiza mwenyewe na sio tena kutegemea wazazi kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu nilipangiwa chumba kizuri tu chenye mahitaji yote muhimu ya ndani. Niliaminiwa sana kazini, hasa kutokana na uaminifu wangu pale kazini na upendo ambao nilikuwa nao kwa watu wote. Sio wafanyakazi wenzangu tu ndio ambao walikuwa wananipenda, hata wagonjwa pia nao walikuwa wananipenda sana. Hiyo yote ni kutokana na unyenyekevu kwenye kutoa huduma. Hali hiyo ilipelekea sasa kupata jina jipya kazini kwangu. Nilikuwa naitwa Dr. Kitwana, ndio jina ambalo lilinipatia umaarufu mkubwa sana ndani ya hospitali hii ya mkoa wa Mara, na mara zote nilikuwa napewa heshima kama daktari mkuu. Maisha yalizidi kuendelea, na huku kila kukicha nilikuwa nazidi kufurahia kweli kweli uwepo wangu katika mkoa ule, na mara nyingi wagonjwa wengi kipindi cha mavuno walikuwa wananiletea mazao mbalimbali ambayo yalinifanya maisha yangu kuwa mepesi kweli kweli kule ugenini. Na kila likizo ilivyokuwa nafika, Ilikuwa ni lazima kuwa huru na nilikuwa natumia kwa kurudi Songea kukutana na familia yangu. Na kuna baadhi ya likizo mzee wangu huwa anazungumzia masuala ya ndoa, yani kuhusu mimi kuoa. Alikuwa ananieleza kwa makini kweli kweli na kuniambia kwamba kuna wanawake wazuri sana aliwaona pale kanisani kwao, na angependelea sana mimi niwaone angalau mmoja nitakayempenda, basi naweze kuhalalishiwa awe mke wangu. Kama ilivyo mapenzi yake ni moyo. Kwa hivyo japo niliwaona mabinti yao kweli walikuwa ni wazuri, lakini bado moyo wangu haukuwa umependezwa nao hata kidogo. Maisha yalizidi kuendelea mbele. Umri nao pia ulikuwa unazidi kwenda. Mzee naye alichachamaa kweli kweli kuhusiana na mimi kuoa, na mara nyingi sana alikuwa akiniambia, ukifika tu balehe na hujaoa, lazima tu utakuwa unatenda dhambi ya kuzini. Hebu fanya haraka kijana wangu, uoe mwanamke ambaye atakuletea heshima kuu katika jamii na kuonekana na wewe pia una mwanamke. Siku zote mwanangu, mwanaume asipooa hata awe na wadhifa upi hawezi kabisa kuheshimika. Maneno hayo ya baba niliyahifadhi kweli kweli kichwani mwangu, lakini sikuwa nataka pupa ya kuoa, kwa sababu mifano kibao ya marafiki zangu ilikuwa inanifundisha vyema juu ya swala hili la kuoa. Kuoa kwa kukurupuka, maana wengi walikuwa wamekimbilia ndoa na baadaye kuishia kujuta ni kwa nini walikuwa wameoa. Nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba ndoa ni swala linalohitaji umakini wa hali ya juu kweli kweli, haswa na misingi ya dini yetu ilichangia pia sana kutufanya tuwe makini kweli kweli katika kuoa ama kuolewa, kwa sababu mmoja utakayemwoa ndiye huyo huyo ambaye utaishi naye mpaka kufa. Sasa ni nani akurupuke halafu ajute? Kelele za baba nilizizibia tu masikio kwa earphone za plastiki na sikuweza kabisa kuzisikia. Ilikuwa ni saa 10 za jioni, Alhamisi tulivu kabisa, ikiwa na hali fulani ya manyunyu manyunyu hivi ya mvua pamoja na mawingu yaliyoifanya anga katika eneo la Musoma mjini kuonekana na weusi weusi hivi. Nikiwa katika maeneo ya stendi kuu ya mabasi iliyopo katika eneo la Bweri, nilifanikiwa kuingia ndani ya basi ambalo hili linaelekea Mwanza, ambapo ndipo safari yangu ya kuelekea Songea inaanza. Na ilikuwa ni mara baada ya kupata likizo ndefu kule kazini. Sasa mara baada ya safari ya masaa 3, gari hiyo iliwasili ndani ya stendi ya Buzuruga ndani ya jiji la Mwanza. Mimi kama abiria wengine pia nilishuka ndani ya gari hilo. Tayari giza lililokuwa linamaanisha kuingia kwa usiku lilikuwa limeshaanza kushika hatamu yake katika mji huu uliojengeka, na mara zote huwa unaitwa Rock City, ikiwa na maana kwamba mji wa miamba. Sikukawia, nilichukua daladala na kisha kuelekea stendi kuu ya mabasi ya mikoa ya Nyegezi. Huko sasa nilipofika, nilikata tiketi ya gari la alfajiri na kuanza kutafuta hoteli kwa ajili ya kupata hifadhi usiku ule. Mara baada ya kupata chumba ndani ya hoteli moja, nikajilaza kitandani ndani ya chumba hicho mara baada ya kufanya huduma nyingine zote. Na hapo ndipo sasa nilipopitiwa na usingizi, lakini ulikuwa na usingizi wa magutugutu kutokana na kwamba nilikuwa nahofia kuachwa na basi. Mara kibao nilikuwa naota basi limeniacha usiku. Hii haikuwa tu safari hiyo. Huwa ni mara zote napolala kwa ajili ya kuitafuta alfajiri ya safari huwa naota kwamba nimeachwa na gari. Mlio mkali wa simu yangu mara baada ya kuweka alamu ukanistua sana, na hapo ndipo niligundua kwamba ilikuwa ni saa 11:30 kama ambavyo nilikuwa nimeseti alamu hiyo kabla ya kulala. Nikajinyanyua haraka na kisha kuanza kujiandaa, na mara baada ya dakika 10 za maandalizi nilifanikiwa kukamilisha kila kitu, na hapo ndipo sasa nilipoanza safari ya kuelekea stendi kwa ajili ya kuitafuta gari ambayo hii ndio nilikuwa nimekatia tiketi. Nilipata changamoto kweli kweli kupata gari halisi ambayo nilikuwa nimekatia tiketi, kwa sababu magari yalikuwa ni mengi kweli kweli ya kampuni hiyo. Lakini mara baada ya kulitafuta sana gari hilo, hatimaye nikalipata na kisha kuingia. Nilitulia kwenye siti yangu maeneo ya kati iliyopo dirishani. Ilikuwa ni tayari kwa kusubiri safari kuelekea nyumbani nilipoacha ndugu zangu huko Songea. Muda sio mrefu aliingia baba mmoja ambaye huyu alionekana kuwa ni mtu mzima kidogo. Aliketi kwenye siti ya pembeni yangu hivi, akanisalimia na kisha kutulia tu. Safari ndefu ya kuelekea mkoani Songea ilianza, na huko katika moyo wangu nilikuwa natamani sana nifike kwa sababu niliwamisi sana wadogo zangu wa mwisho. Sio mimi wala yule mzee ambaye alikuwa anamuongelesha mwenzake. Muda wote nilikuwa namshuhudia mzee huyo akiwa anapiga mbonji, yani kulala tu. Kuna muda alikuwa akinichekesha sana kwa jinsi ambavyo alikuwa anakoroma, na ghafla gari ilipokuwa inaruka tuta alikuwa anashuka na kuitikia ile kama alikuwa anaamshwa usingizini hivi. Basi kitendo hicho kilikuwa kikinichekesha mno mimi, lakini kuna muda pia alikuwa ananikera sana huyu mzee, maana usingizi ule ulikuwa unampelekea hata kulalia bega langu, lakini sikuweza kabisa kufanya lolote kwa sababu ilikuwa ni amri ya usingizi na sio yeye. Basi safari iliendelea vile vile mpaka pale niliposikia sauti ya mrembo kutokea katika siti ya mbele ya pale ambapo nilikuwa nimekaa mimi.
Samahani kaka, huyo mama anajisikia vibaya. Naomba umpishe aje kuketi hapo kwenye siti ya dirishani kwa sababu hata mimi pia wanatapika, ndio maana nimeshindwa kumpisha hapa nilipokaa mimi. Binti huyu alizungumza kwa upole kweli kweli kwa kusimama kwenye siti yake. Alikuwa amegeuka nyuma kusudi tuweze kuonana vizuri wakati anazungumza. Nilibaki tu nimeshangaa mithili ya mtu ambaye alikuwa amepigwa na shoti ya umeme. Na sio kwamba kumpisha mama huyu ambaye alikuwa pembeni ya binti huyo ndiko ambako kulikuwa kumenishangaza. Hapana. Kulikuwa nishangaza alikuwa ni sauti ya binti huyo aliyokuwa imejaa madaha na kwa ilikuwa imelembwa na rafuti ya kipwani hivi. Mavazi ya mwanadada huyu pia yalitosha kabisa kumweka katika kundi la watu wanaojiheshimu si kidogo. Alikuwa amenogeshwa mno kwa mtandio mwekundu aliokuwa amejifunga kuzunguka kichwa chake chote, na kwa mabegani lilikuwa linaonekana gauni jeusi ambalo hili nililigundua kwa upesi mara baada ya kumkodolea macho. Yaani badala ya kutoa jibu nikajikuta ndio kwanza nilikuwa nimeganda nikiwa nazitumbulia macho lipsi pana za mwanadada huyo. Samahani kaka, kumbe sikuwa nimekusalimia. Alijihisi kwamba mara baada ya kuona mimi simjibu, labda pengine ilikuwa imetokana na kutoanza na salamu kama ilivyokuwa ishara ya upendo kwa Watanzania wote. Lakini haikuwa hivyo. Kichwani mwangu mimi nilikuwa mbali sana kimawazo, hasa kutokana na kupagawishwa na uzuri wa mwanadada huyo. Jesus, nikajisemea tu katika moyo wangu nikiwa nampinga shetani ambaye alikuwa ananipeleka kwenye mawazo yale mabaya yale. Haina shida kabisa dada. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nanyanyuka na kisha kumstua yule mzee kusudi anipishe niweze kutoka, ili kusudi yule mama achukue nafasi yake pale kwenye siti ya dirishani. Zoezi hilo lilikamilika vizuri tu. Nilifanikiwa kukaa siti hiyo pembeni ya mwanadada huyo ambaye alikuwa anaonekana mcheshi kweli kweli. Samahani sana kwa kukuondolea raha za dirishani, alizungumza vile tena yule dada, na huku alikuwa ananitazama mara baada ya ukimya kidogo. Kwa kweli macho yake yalishtua kabisa katika moyo wangu. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba sijawahi kabisa kuona mwanamke mzuri kama yeye dunia hii. Kwa kweli nikajikuta moyo wangu ghafla tu nampenda huyo mwanamke. Hapana, wala usijali kabisa dada, kwa sababu hata hapa napo ni pazuri tu. Na tena kingine kikubwa ni kukaa na kijana mwenzangu kabisa hapa hapa. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nafanya wote tucheke. Basi sawa, alizungumza vile tu hivyo na kisha akatulia. Na mimi nikatulia tu, na huko nilikuwa najaribu kutafakari nitumie neno gani kuanzisha mazungumzo. Kila neno ambalo nilikuwa nalifikiria nilikuwa nahisi alitomfurahisha kabisa huyu mdada ambaye alikuwa anaonekana kuwa alikuwa ni mzuri kweli kweli. Nikaamua kubaki kimya tu. Lakini wakati wote tupo kimya, mara nikasikia akiwa anazungumza. Hivi kutoka Mwanza mpaka Songea inaweza kuwa masaa mangapi? Akaniuliza swali hilo ambalo lilinifurahisha kweli kweli, ikiwa ni mwanzo mzuri wa kufanya maongezi yawe marefu. Almost huwa ni 20 hours and 45 minutes. Nilipamba na kizuku changu kumpatia jibu hilo. He, kumbe ni mbali eh? Ya, kilomita kama 2214 hivi kama sijakosea, ni nusu ya Dar es Salaam kwenda Mwanza. Da, kumbe mbali aise. Ya. Kwa nini mara ya kwanza wewe kwenda Songea? Nikamuuliza swali hilo. Ya, ndo mara yangu ya kwanza kama sio ya pili, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa ni mdogo sana hata sijielewi. Alizungumza pale huyo mrembo kwa sauti ya madaha hivi. Maongezi yaliendelea kama kawaida. Na kwa safari hiyo ilikuwa nazidi kupamba moto na jua lilikuwa linawaka barabara kule nje. Ilikuwa ni mara baada ya kuchomoza masaa machache yaliyopita. Kwa kweli hakuna muda niliyokuwa nimeifurahia safari hiyo ndefu ya kukera kama kipindi hiki ambacho nilikuwa nimekutana na huyu dada. Nilikuwa naiona kwamba safari ilikuwa ni fupi kabisa, kwa sababu alikuwa akinichangamsha kwa stori za hapa na pale muda wote. Mara nyingi nilikuwa namsikia akiwa anasifia sana hadithi na neno Simulizi Mix alikukauka kabisa kwenye mdomo wake, kwa sababu mimi sasa sikuwa ni mpenzi wa hadithi ama simulizi. Niliona kama alikuwa ananipikia makande kwenye sherehe tu, lakini mara baada ya kunipatia maelezo ya hilo neno Simulizi Mix, nilitokewa kuvutiwa kweli kweli na simulizi ambazo alikuwa ameniambia zinapatikana ndani yake, na aliponichagulia simulizi moja ya kusikiliza, kwa kweli alinikamata kweli kweli. Ilikuwa ni simulizi ya Nimekosea iliyoandikwa na kijana Hansi Marcelini. Nikajikuta na mimi nikiwa napenda sana hadithi. Kwa kweli ni hadithi ambayo ilivuta hisia zangu, hasa ukizingatia mambo yaliyokuwa yamezungumzwa humo kwenye hadithi ni mambo ambayo yapo kwenye jamii siku zote. Nikajikuta sasa nikiwa nanogiwa na mimi kusubscribe katika channel hiyo ya Simulizi Mix ndani ya YouTube. Safari iliendelea. Na kwa kweli ilikuwa ni safari ya muda mrefu iliyogharimu siku nzima kabisa. Kwa hivyo tulijuana na kutambulishana kwa majina pia.
Na dada huyu alisema kwamba jina lake alikuwa anaitwa Zainabu. Nilifurahia sana uwepo wake katika safari hiyo, lakini kitu ambacho nilikuwa nimejilaumu sana ni kushuka ndani ya stendi kuu ya mabasi na kila mmoja kuisha zake tu bila kubadilishana namba za simu. Nilikuja kukumbuka nikiwa kitandani mara baada ya kufika nyumbani Songea na kupumzika. Nilijilaumu kweli kweli, lakini haikubadilisha kabisa hilo ambalo lilikuwa limetokea. Nilijaribu kufanya njia zote ikiwemo kutafuta majina ya Zainabu ndani ya mtandao wa kijamii wa Facebook. Lengo lilikuwa ni kumtafuta mwanadada huyo Zainabu. Basi ilikuwa Zainabu yoyote ambaye atatokea na mwenye ushunge kichwani. Nilikuwa namtazama vizuri kuona kama ni yeye, lakini nilichoka kweli kweli mara baada ya jitihada zangu kutozaa matunda. Na hata mara chache nilikuwa natembelea katika wilaya ya Mbinga. Lengo lilikuwa ni kukutana naye kwa sababu aliniambia kwamba Mbinga ndiko ambako alikuwa anaenda. Nilisikitika sana kumkosa mtu huyo ambaye alikuwa ameingia katika moyo wangu ghafla. Maisha yalizidi kuendelea mbele na hatimaye sasa likizo yangu ya kikazi ikaisha. Kwa hivyo ni lazima nirudi mjini Musoma, lakini kiukweli nilirudi kiunyonge kweli kweli, kwa sababu tayari mawazo yangu yalishakuwa kwa mwanadada Zainabu tu ambaye huyu sikuwa najua hata jinsi ya kumpata naweza kumpata namna gani. Uzembe wangu wa kutomuomba nambari yake ya simu ndio ulikuwa umesababisha mimi naingia kwenye mawazo kama hayo. Nikiwa niko ndani ya gari kurejea mjini Musoma sasa, nikiwa nachezea simu yangu, ndipo nikashtushwa kweli kweli na taarifa moja kutoka YouTube ambayo hii ilikuwa inaonekana kwenye kioo cha simu yangu kwamba kuna mtu alikuwa ametoa comment katika channel ya Simulizi Mix. Sio kucomment tu kwa mtu huyo ndiko kulikuwa nistua, hapana, bali jina la mtu huyo aliyecomment ndio lilikuwa limenistua kweli kweli. Lilikuwa linasomeka Zainabu Msumi. Nilitazama comment hiyo kwa haraka kweli kweli, ambapo ilisomeka tu mashallah. Sikutaka kungojea kwamba mashallah hiyo ilikuwa imetolewa kwenye hadithi gani. Kwa hivyo nilichokifanya mimi ni kufuatilia chaneli ya mtu yule ambaye alikuwa ametoa komenti. Mapigo ya moyo huku akaanza kunipiga kwa kasi kweli kweli. Nilikuwa naomba ifunguke haraka chaneli ile ya mtu yule aliyotoa comment. Mtandao nao ulikuwa chini kweli kweli, hali iliyonifanya nikirike vibaya mno. Na baadaye sasa mtandao ule ukapotea kabisa. Ilikuwa ni mara baada ya kufika katika eneo ambalo ilisomeka emergency call. Hakika mtandao ulikuwa haupatikani kabisa katika eneo hilo. Nilibaki nikiwa nasunya tu mwenyewe. Kila muda nilikuwa nikitupia macho yangu kwenye kioo cha simu yangu, lakini wapi? Majibu yalikuwa ni yale yale kwamba mtandao ulikuwa haujarudi. Basi sasa ilibidi nivute subira tu, nilikuwa nasubiri gari hiyo ifike katika eneo lenye mtandao mzuri, ndipo niweze kuangalia vizuri mtu wa comment ule. Usingizi nao ukanikamata. Sikuweza kabisa kuamka hadi pale niliposikia kelele zilizokuwa zinatokea ndani ya gari humo. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na tahamaki ambazo zilikuwa zimezuka ghafla. Nilifumbua macho yangu na kuona wakina mama walikuwa nalia na wengine walikuwa nakanyagana kujaribu kukimbilia kwenye siti za nyuma ya gari hilo. Nikiwa najaribu sasa kuangazia ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, maana hata gari nayo pia ilikuwa imesimama. Ndipo sasa nilipokutana na vijana watatu waliokuwa na silaha za moto na huku walikuwa wameziba nyuso zao kwa maski nyeusi na huku walikuwa wamesimama mbele ya gari. Nimesema kwamba wote chini, egemeza kichwa chini. Mmoja alitoa amri hiyo na nilikuwa nasikia mlio wa makofi ya mgongoni kwa baadhi ya watu ambao walikuwa karibu nao. Bila ubishi niliegemeza kichwa changu chini kwenye siti. Hapo nikajua kabisa wazi kwamba hao walikuwa ni watekaji na walikuwa wanataka pesa tu. Kwa hivyo kwa utaratibu wa hali ya juu nikatoa pesa kidogo ambazo nilikuwa nazo, ambazo hizi nilikuwa nimezihifadhi mfukoni hapo awali. Nilipitisha mkono mpaka kwenye nguo yangu ya ndani kabisa na kuzibanisha katikati ya makalio ili zisiweze kabisa kuonekana na wezi wale. Haya, mmoja mmoja sasa anapita hapa na kutoka nje. Sawa sawa. Mara mwingine sasa alitoa amri ile. Ndipo sasa watu walipoanza kuelekea mlangoni alipokuwa amesimama huyo mtu ambaye alikuwa amezungumza. Mmoja mmoja alikuwa anasachua pesa mfukoni na kisha kutoka nje. Na mimi sasa ilifika zamu yangu ambapo hapo nilisachiwa, lakini sikukutwa na kitu chochote cha maana zaidi ya shilingi 10,000 ambayo hii nilikuwa nimeweka kama geresha tu ili nisiwapatie mashaka. Simu nilikuwa nimeiacha kwenye ile siti ambayo nilikuwa nimekaa kwa chini, na pesa nyingine nilikuwa nimebana kwenye makalio. Yule jambazi akanichukulia ile 10,000 yangu na kisha kuniamuru nitoke nje. Nje kule nilikutana na kundi la abiria waliokuwa wametoka kwenye gari hilo wakiwa wameamriwa walale chini. Walikuwa wamelala kifudifudi na mwizi mmoja mwenye dhamana ya kudhibiti watu kule nje ndio alikuwa anasimamia zoezi hilo. Basi mimi nilifanya hivyo pia. Zoezi hilo lilidumu kama takriban nusu saa hivi, ambapo tuliamriwa tuingie ndani ya gari mara baada ya kukamilisha adhima yao. Tuliingia ndani ya gari hilo na kwa wasiwasi ulikuwa umetujaa katika mioyo yetu. Wezi wale walitokomea vichakani mara baada ya kumaliza adhima yao.
Cha kwanza kuangalia mara baada ya kufika katika siti yangu ya awali ilikuwa ni kutafuta simu yangu, lakini sikuweza kabisa kuiona. Ilikuwa imeshabebwa simu yangu. Niliumia sana kuibiwa simu yangu, na kilichokuwa kinaniumiza zaidi sio kupotea kwa simu yangu, bali ilikuwa ni laini ambayo ilikuwa ndani ya simu hiyo iliyobeba majina lukuki ya watu muhimu ambao sikuwa nimeweza kabisa kusave nambari zao kichwani. Niliwasikia baadhi ya abiria wenzangu wakiwa wanajadili swala hilo, na wengine walikuwa wanasema kwamba tulikuwa na bahati sana siku hiyo, kwa sababu mara zote vibaka hao wanapovamia magari kama hivi huwa wanaamrisha abiria wote kuvua nguo zao zote na kutokomea nazo kusikojulikana kabisa, na huwa wanawaacha abiria wakiwa watupu kabisa kama walivyozaliwa. Basi safari iliendelea, na kwa kila abiria alikuwa anaonekana kulalamika kweli kweli kitendo kile, na kuna baadhi pia walianza kumlaumu dereva kwamba alikuwa anaendesha gari usiku, lakini hilo halikuwa na mantiki sana. Basi tulifanikiwa kuwasili ndani ya jiji la Mwanza, na kila abiria sasa alishuka na kuelekea pale ambapo alikuwa anapajua mwenyewe, na kwa sababu ilikuwa ni saa 2 za asubuhi, kwa hivyo na mimi nilielekea katika stendi ya mabasi yaliyokuwa yanaelekea Musoma na kuisha zangu tu kwenye mji huo mara baada ya kukata tiketi. Maisha yalizidi kuendelea mbele, na huko nilikuwa naendelea tu na kazi yangu ya kuhudumia jamii kupitia afya kama kawaida. Bado mawazo yangu yalikuwa kwa mwanadada Zainabu tu, na mara kibao nilipokuwa nikiwahudumia wakina dada wenye ushungi na mavazi ya stara kama mwanadada Zainabu, nilikuwa nafarijika kweli kweli na kuhisi huenda ni ndugu zake pengine. Lakini mara baada ya wachache kuwauliza kuhusiana na mwanadada huyo, wengine walikuwa wananiambia kwamba hawana hata ndugu na mwenye jina hilo. Nilikuwa naumia sana kusema ukweli. Na mara baada ya kupata simu mpya sasa, nilijaribu kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix ili kusudi nianze kuisaka ile comment ya yule mwanadada ambayo niliona jina lake ni Zainabu Msomi. Lakini kwa kweli sikuweza kabisa kung'amua tena jina hilo, kwa sababu simulizi zilizokuwa zimetoka kutoka kipindi kile nimeibiwa simu zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Ilifika hatua mpaka comment zikawa zimeongezeka na kuwa nyingi sana. Kwa hivyo sikuweza kabisa kupata ile comment ambayo sikuwa nimejua kabisa ile comment kwenye simulizi gani. Nilijilaumu sana mara ya pili kwa hilo. Basi nikaishia tu kusonya na kughadhabika tu bila kubadilisha ukweli wowote ule. Nikiwa sasa naendelea na kazi zangu za kiofisi, mara nikapokea barua kutoka kwa mganga mkuu, na nilipoifungua barua ile na kuisoma vizuri, ilikuwa inaonekana ikinitaka mimi kuwapokea wanafunzi wa chuo ambao hawa walikuwa wanahitaji kufanya utafiti wao katika hospitali ile. Na hiyo ilikuwa ni kawaida kabisa kwa kila mwanafunzi wa mwaka wa mwisho chuoni. Nadhani sio chuoni tu bali hata sekondari pia. Wanapokaribia kumaliza elimu huwa wanafanya utafiti ambao kitaalamu huwa unaitwa research. Nilifurahia kweli kweli mara baada ya kupokea barua ile, kwa sababu nilikuwa naona hiyo ilikuwa ni fursa nzuri kwangu kuweza kutoa msaada kwa wanafunzi hao kama misaada mingine tu. Lakini nilivutiwa kweli kweli na jina la kijana mmoja kati ya wale waliokuwa wameorodheshwa kwenye barua ile kwamba wanaomba kuja kufanya utafiti. Huyu alikuwa anasomeka ubini wake kama Msomi. Ya, ilikuwa ni Msomi, bila shaka alikuwa na ndugu yake na Zainabu. Ndivyo ambavyo nilikuwa nawaza mimi. Japo kwa Zainabu hakunitajia kabisa jina la ubini wake, lakini kupitia ile comment nilikuwa nimeiona kwenye mtandao wa YouTube wa kijamii, ni wazi kabisa kwamba niliamini hilo laweza kuwa ndio ubini wake. Nikajikuta nilikuwa najitabasamulisha mwenyewe. Na kwa kuwa kulikuwa na namba za simu za mmoja kati ya wanafunzi wale ambaye inawezekana ndiye alikuwa ni kiongozi, kwa hivyo nilimpigia mtu huyo na kisha kumpangia siku ya kuweza kufanya nao utafiti huo ambao walikuwa wanaotaka kufanya. Basi mara baada ya kuwapangia tarehe hiyo, sasa niliendelea na majukumu yangu ya siku zote. Kama ilivyokuzama na kuchomoza kwa jua husababisha tarehe kubadilika, basi haikuwa tofauti kabisa na kwangu. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, na hatimaye ile siku sasa ambayo nilikuwa nimepanga kukutana na wale vijana ikawadia. Nikiwa nimejisahau kabisa, sasa niko ofisini, ndiko simu yangu ya mkononi ilianza kuita. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Simulizi yetu inaitwa Msimamo Wangu. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelin. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana huko kwenye application ya SMX app. Unaweza kuipata yote sasa hivi kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa.